Karibu tena, hii ni episode ya 4. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, hakikisha unagusa ile pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Tayari Kayo alishaingia uwanjani na alikuwa anafanya mambo makubwa, lakini mwamba Dakrin alijaribu lakini akawa anashindwa tu. Chari mpenzi wa Amanda alikuwa akimsihi mwamba Dakrin na kumwambia kwamba aachane na mchezo wa basket kwa siku kadhaa kwa sababu ameumia goti kipindi alipokuwa anajaribu kushindana na mwamba Kayo. Lakini Dakrin alikataa na kusema kwamba ataendelea na mshindano kama kawaida. Wakati huo alikuwa akiongea na kabidada Hilal, kadui kubwa sana kabidada Roy. Wakati huo Roy naye akaingilia kati na kusema kwamba nahitaji kuongea na wewe Dakrin. Hasa huku mtaani mwamba Tom alionekana akiwa anamtembelea mwamba mmoja hivi ambaye maisha yake amempiga kweli kweli, akamtamanisha pesa na kumwambia kuwa ninaweza kukupatia pesa hizi kama unahitaji kuzitengeneza. Hatujajua ni nini hasa mwamba Thomas alikuwa amempatia yule ombaomba wa mitaani ili aweze kwenda kumfanyia. Ila wakati huo katika taarifa ya habari huko nyumbani inatangaza kwamba ile mifupa ilionekana katika yale maeneo ya mapoli kumbe ndiye yule yule mtu ambaye mwamba anamuotaga katika ndoto. Na walijifikiria kumwambia Kayo juu ya ukweli wote juu ya ndoto anayoyotaga, lakini wakasema kwamba kwa sababu siku ya kesho na mashindano ya basket ni vyema wasimwambie kitu chochote. Na bahati iliyo njema siku ya kesho yake ikawa imeweza kufika. Mwamba Kayo anapachika vitasa tu, lakini mwamba Dakrin anaona kama ni kama vile Kayo amekuja kumshusha katika timu hii, akawa anajitahidi na kila anapojitahidi anazingua. Mwalimu akasema kwamba anatakiwa apumzike Dakrin, lakini Dakrin akasema kwamba anataka kucheza. Kayo akasema kwamba kwa sababu Dakrin anaumwa basi ni vyema Kayo angeendelea kucheza nafasi ya Dakrin pia, lakini timu nzima ikawa inakataa. Kiufupi ni kwamba licha ya kwamba Kayo amezidi kuiheshimisha sana hii timu, ila shida ni kwamba wameweza kumuonea wivu kana kwamba Kayo kila anaposhika mpira anatundika vitasa, wao wanaonekana kama maboga tu huko ndani, wakagoma kuingia uwanjani kwa mara nyingine. Lakini huku nyumbani mama mtu yuko bize kufanya tafiti na kuuliza, je, Kayo alikuwa na uhusiano wowote na yule mtu ambaye amekutwa amekufa katika maeneo ya mapoli? Lakini tafiti zinaonyesha kwamba Kayo hana uhusiano wowote ule na yule mtu. Lakini wakasema kuna mtu tunamuhisia huenda huyu ndio akawa anahusika na mauaji ya huyo mzee, kwa sababu huyu mtu siku hiyo inaonekana kwamba alikuwa na mawasiliano ya karibu na huyu mzee, na huyu mtu tunakumbuka wote kwamba ndio aliweza kuchukuliwa na mwamba Thomas na kupakiwa katika gari na kuambiwa kwamba kuna kazi akaifanye. Hasa huko nyumbani bana, hali imekuwa mbaya. Dogo Joshi analalamika sana kwa kusema kwamba baba, siku hizi unamzingatia zaidi Kayo kuliko hata mimi mtoto wako wa kumzaa, yaani unamzingatia Alien kuliko mimi eti eh? Lakini mzee akasema hapana, Kayo ni kama kaka yako, kwa unawapenda wote sawa. Huku bidada Roy kama kawaida yake kila wakati yuko na Hilal anamwambia kwamba hebu achana na mpenzi wangu Dakrin, sawa eh? Lakini kumbe mwamba Dakrin alikuja kumshukuru Kayo na kumwambia kuwa hongera sana kwa kuweza kuibeba timu licha ya kwamba ulikuwa uko peke yako, lakini timu imeweza kuchukua ushindi. Mwamba Kayo akasema ndivyo ilivyo katika maisha, tunabebana bana. Baadaye nyakati za usiku, mwamba Kayo aliweza kuota ndoto mwamba Thomas akiwa anamuua yule profesa ambaye mifupa yake iliweza kukutwa kule katika maeneo ya mapori. Kwa hiyo sasa mwamba Kayo ameshaanza kupata picha ya nani muuaji. Kama kawaida ya Kayo, kila ambacho anakipata katika akili yake huwa anamshirikisha huyo Nicole kama mama yake. Basi siku ya leo mama mtu akawa amemuita mtaalamu wa saikolojia na kumwambia kwamba amchunguze na msafirishe mwamba katika ndoto. Lakini pia hata katika safari hii bado Kayo hakuendelea kuota zaidi ya ile ndoto aliyoweza kuiota nyakati za asubuhi. Baada ya hapo akaanza kupiga piga midomo yake kana kwamba kuna vitu alikuwa anavitaja ila haviwezi kutambulika kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Alafu siku ya leo mwamba Dakrin alikuwa amepata nafasi ya kwenda kutembelea chuo kikuu cha Washington huko Marekani, na alikuwa ameenda kumshirikisha habari hizi njema mwamba Kayo. Lakini pia Kayo akamsihi mwamba Dakrin kwamba waelekee pamoja katika hicho chuo. Alikuwa anaamini kwamba katika hicho chuo atakwenda kuzijua taarifa kamili za yule profesa ambaye anamuonaga katika ndoto kwamba aliweza kuuliwa, kwa sababu inaaminika kwamba alikuwa ni mwalimu katika chuo hicho cha Washington. Dakrin pamoja na mwamba Kayo wakawa wametimba katika chuo hiki cha Washington. Kayo alikuwa ni mshamba kabisa wa maeneo haya, akishangaa wanafunzi namna walivyokuwa wengi, alafu watoto wakishua tu. Lakini kule nyumbani baada tu ya mwamba Kayo kuweza kuondoka, Thomas alikuja na kuanza kujifanya kama vile anawasalimia, lakini hii ilikuwa ni kama anakuja kuchunguza, je, Kayo yupo au hayupo. Lakini huku katika chuo cha Washington, mwamba Kayo alikuwa akiwauliza baadhi ya maprofesa juu ya huyo Profesa Khan aliyekuwa anakifundisha katika chuo hiki na kuweza kupotea, lakini hao walimu wakawa wanasema kwamba hawameingia sasa hivi tu kwa hawajui chochote kuhusiana na huyo profesa. Ila jamaa alipokuwa akitazama kando kidogo, aliweza kuona kuna picha fulani, na bahati mbaya anajiona yeye mwenyewe miaka 20 iliyoweza kupita nyuma. Ili jambo liliwashtusha wote ambao walikuwa wametembelea kile chuo, akiwemo Roy. Akampigia simu babake na kumwambia kwamba tunaomba tuendelee kukaa huku karibia kwa siku nzima, kuna jambo tunataka kulichunguza. Lakini pia mama huku nyumbani akawa anarekodi yale maneno ambayo Kayo alikuwa anaongea kwa haraka haraka sana, ila kila akiyasikiliza anakuta kwamba hapati kitu chochote kile. Na kama kawaida ya mtoto Josh, amekuwa na wivu sana kwa sababu wazazi wake siku hizo wanamzingatia sana mwamba Kayo. Akaanza kusema kwamba mtoto wenu alikuwa anaongea haraka haraka, mtoto wenu pendwa, kwa hiyo mmeshindwa kumsikiliza vizuri, si ndio eh? Lakini huku katika chuo cha Washington, mwamba alikuwa akiongea na profesa mmoja hivi akimwambia kwamba natamani kujijua mimi ni nani. Ila bidada Roy alikuwa anaonekana naye akiwa anatembea tembea na jamaa mmoja aliyekutana naye siku ya leo hapa hapa katika hiki chuo kipya. Lakini mida fulani hivi alikuja yule mwanamke ambaye ni profesa, akaja kuwatembelea na kusema kwamba yule mtu mliyekuwa mmemwona katika picha alikuwa anafahamika kama Adam Berry. Ikabidi wamfuate mwanamke ambaye ni mkongwe sana kufanyia kazi katika hiki chuo, akawa anasema kwamba Adam Berry alituwekaga hapa miaka kama 20 iliyoweza kupita. Mwamba Kayo akaanza kufanya utafiti.
Madam Berry ni nani na kwa nini inaonekana kila kitu kama yeye? Hasa huku nyumbani mwanamama baada ya kurekodi kila kitu kile akawa amempatia Steven, lakini Steven alipoenda kuchunguza katika kompyuta akagundua kwamba ni kama kuna location ilikuwa inatajwa, lakini ile location imefichwa na hairuhusiwi mtu yote kuweza kuingilia. Hasa bana, huku katika eneo la chuo bidada Roy yuko kulizwa na Darklyn. Jana nimekuona na ule mshikaji mlikuwa mnatembea tembea tu katika chuo kipya, niambie umelala naye au? Bidada Roy akamwambia mwamba, usiniulize maswali ya kipumbavu kabisa kama hayo. Au unadhani mimi ni malaya malaya kama wewe ulivyokuwa na date na Hilary? Alafu kumbuka kwamba mimi na wewe ni marafiki, tumeachana. Kwa hiyo sitaki sasa unifuatilie kwa chochote kile, niwe nimelala naye niwe sijalala naye haikuhusu. Huku upande wa pili Kayo yuko busy kweli kutafiti kila kitu ambacho Profesa Khan alikuwa amekiandika, lakini akaja kugundua kwamba kuna ile nembo ambayo yeye mwenyewe amewahi kuiota katika mazingira fulani hivi, ni kama aliweza kuikuta kipande cha karatasi katika mitaa hii. Na pia kulikuwa kuna namba ambazo kule mwanamama Nicole alikuwa amemrekodi Kayo akiwa anazisema, na ndio hizi hizi Steven alipoweza kuziingiza katika kompyuta ikaonekana kwamba eneo hilo limeweza kufungwa na hairuhusiwi kabisa mtu kuweza kuitrack location hiyo ya namba ambazo zilikuwa zimeweza kutajwa. Na bidada Roy moja kwa moja akampigia Steven na kumweleza kila kitu ambacho ameweza kukikuta. Mwamba akabaki anashangaa, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nimepewa na Nicole kwamba nikichunguze pia. Mzee Steven akamwambia kwamba kumbe mlikuwa mmeenda hapo kwa ajili ya kufanya uchunguzi, hebu rudini haraka sana nyumbani, fanyeni hivyo. Lakini pia mwamba Thomas alikuwa akifuatilia kila kitu ambacho kinaweza kuendelea, akawa anafuatilia kana kwamba yani kuna kitu ambacho kinamhusu kwa karibu zaidi huyu mtu. Lakini mwamba Kayo kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa uelewa na ni mtaalamu wa kompyuta, alikuja kugundua kwamba ile coding location ilikuwa inaelekeza katika maeneo haya ya mapoli. Akamchukua Darklyn na moja kwa moja akaelekea katika mitaa hiyo. Na mwamba Kayo katika harakati za kutembea tembea akaja kugundua kwamba kuna eneo fulani hivi limezungushiwa nguzo za umeme na linalindwa vibaya sana ile eneo. Lakini alipokuwa akijaribu tu kupanda pale katika ule ukuta, akashangaa Thomas amemvamia na kuanza kumshambulia tu. Ghafla akabaki anashangaa, huyu mtu mbona pia utafikiri namjua? Na Thomas akamwambia Kayo kwamba mtu uliyekuwa umemuona katika ndoto sio vile unavyoweza kumzania, fanya hacha haraka sana kumfuatilia huyo mtu. Na akaambiwa kwa sasa anatakiwa kufikiria maisha anayoyaishi na kufikiria wale wote ambao wanampenda, hatakiwi kufikiria masuala yaliyoweza kupita nyuma, na hapaswi kabisa kufanya jambo lolote tofauti na hilo aliloweza kumwambia. Akamwambia ondoka na usije ukarudi tena katika eneo hili. Mwamba akawa anaondoka. Darklyn akawa anamwambia nini ambacho umeweza kukiona, lakini mwamba akasema hajaona kitu chochote kile. Na tena Kayo alipoweza kurudi nyumbani akasema kuwa alienda katika lile eneo ila amekutana na miti tu, hajaona kitu chochote kile. Lakini mwamba Kayo akaona si vyema kabisa mshikaji wake Darklyn aliyoungana naye katika utafiti kuanzia mwanzoni mpaka mwisho aendelee kumficha jambo hili. Ikabidi kumwambia Darklyn peke yake kwamba naomba usimwambie mtu yoyote, lakini kule bana nilikutana na nguzo za umeme ambazo ni kama kuna siri kubwa. Kiufupi ni kwamba bidada Roy anampenda sana Darklyn, akawa anashindwa kujizuia, mwisho wa siku akawa amempiga kisi, ishara ya kwamba nakupenda bado, licha ya kwamba wewe unachepuka chepuka mpumbavu wa mwisho. Bwana kumbe wakati ule Kayo anahangaika kupanda ukuta huu ilikuwa ni kipengele kizito, kwa sababu wazee wa kazi waliweza kushuhudia tukio hili wakiwa ndani kabisa ya mijengo, na tena walishtuka sana kuweza kumuona Kayo yuko hai, wakasema yuko hai. I say ilikuwa ni bonge la habari kwao. Lakini kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anamtaja Kayo kwa jina la namba, yani anamzungumzia kama anazungumzia namba hivi 72 11 12. Huyu jamaa alitakiwa awe ametolewa kipindi kirefu sana, kwa nini yuko hai mpaka dakika hii? Na tena akawa anapewa maagizo Thomas na kuambiwa kwamba unatakiwa kumtafuta mtu huyu haraka sana, kwa sababu kampuni haitaweza kuvumilia kuona kwamba huyu jamaa yupo nje ya dunia. Kwa hiyo hapa ndo tunagundua kwamba Thomas naye anafanyia katika kile kitengo, ila tofauti ni kwamba Thomas alikuwa anajua ukweli kwamba huyu jamaa yuko hai, lakini kampuni ilikuwa inajua huyu mtu alishakufa. Hasa kila siku uwezo wa Kayo unazidi kuongezeka. Alikuwa akiwatazama watu wanaozungumza kwa mbali sana, kwa kuangalia namna tu ambavyo lips zao zilikuwa zikicheza, akaweza kuambia mazungumzo yote waliokuwa anayafanya kwa mbali zaidi. Lakini huku katika kampuni iliyo katika maficho sana katikati ya mapoli, mwanamke huyu akazidi kumwagiza Thomas kwamba hakikisha huyu mtu anakufa haraka sana. Na sasa kiu ya mwamba Kayo kutaka kujua ukweli inaanza kumuingiza katika matatizo ya kutaka kuuawa, na akazidi kufuatilia ukweli huo hata akiwa yuko nyumbani. Lakini mwanamama Nicole akamwambia kwamba iko siku utajua ukweli na utajua wewe ni nani na ulitokea wapi. Lakini Darklyn kwa sababu naye anajua siri hii, akawa anamwambia Kayo kwamba hutakiwi kabisa kumwamini yule mwamba Thomas alichokwambia, natakiwa turudi pale katika ule ukuta ili tujue nini tunafanya. Lakini pia naye mwamba Thomas alijijua ni mjanja sana, lakini kumbe naye katika kampuni yuko under suspect, wanamuhisi kana kwamba alikuwa anajua ukweli wa mwamba Kayo kuwepo. Na kama nilivyokuambia kwamba uwezo wa Kayo kila siku unaongezeka. Siku ya leo alikuwa akimwambia Josh kwamba nawasikia watu ambao wanaongea umbali hata wa mita 100 kutokea hapa, tena nawasikia vizuri tu. Lakini mwanamama Nicole huko nyumbani alikuwa akimwambia mwamba Steven kwamba Kayo ni kama kuna mtu amemuonya na kumwambia kwamba hapaswi kabisa kuendelea kufuatilia kwamba yeye ni nani. Lakini pia mwamba Kayo akazidi kumwambia Darklyn kwamba mwanangu, yani sasa hivi nawasikia watu kwa mbali zaidi, watu wanaoongea kwa siri kabisa. Ikabidi mwamba Darklyn pamoja na Kayo moja kwa moja waelekee katika maeneo ambayo ofisi ya mwamba Thomas anafanyia, na wakasema kwamba tunahitaji kujua ni wapi jamaa ambako anaishi. Yule sekretari akawaelekeza na moja kwa moja akafunga safari mpaka kwa mwamba Thomas. Ila walipofika tu na kuanza kuingia ndani, mlangoni wakaanza kusikia mazungumzo ambayo yanaendelea kule nyumbani, wakiwa wanamsikia Nicole, lakini pia wakiwa wanamsikia mzee Steven. Na hapa wakawa wameshtuka kwamba huenda Thomas ametega vinasa sauti kule nyumbani na huwa Anawasikilizaga kwa kila kitu ambacho wanaongea. Basi moja kwa moja wakanyata na kurudi huko walikoweza kutokea. Wakaanza kuvizia mpaka mwamba Thomas alipoweza kutoka, basi wakawa wameingia ndani ya chumba chake na kuanza kukagua. Ndipo alipokuja kugundua kuwa katika nyumba yao zimesegewa CCTV kamera na kila kinachoendelea mwamba anajua. Bwana. Sasa wakiwa wanaendelea kusikiliza wakasikia kana kwamba kuna mtu alikuwa anarudi nyumbani anataka kuingia ndani. Hapa wakawa wamekimbia na wakasahau kuzizima zile skrini. Mwamba alipoweza kufika na kugundua kwamba skrini zake zimewashwa. Unadhani itakuwaje katika episode ya 5 ambayo itakwenda kutupa majibu? Ni kusitu kwamba ubakie na mimi na hakikisha kwamba umegusa alama ya kusubscribe kama bado na alama ya kengele. Lakini kumbushe tu kwamba kadri unavyozidi kulike ndivyo ambavyo episode ya mbele inatoka kwa haraka.